Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imepanga kuanzia Oktoba 18 mwaka huu kusikiliza mfululizo katika kipindi cha juma moja kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Hakimu mkazi wa mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha Dr. Patricia Kisinda leo Oktoba 13 mwaka 2021 ametoa maamuzi hayo wakati wa kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo namba 27 ya mwaka 2021 ina mashtaka matano ambapo matatu kati ya hayo yanamkabili Sabaya peke yake huku mwingine mawili yakimkabili na wenzake sita. Sabaya na wenzake inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka huu maeneo ya jijini Arusha walitenda vitendo vya rushwa na utakatishaji fedha kwa kujipatia kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso ili wasitoe taarifa za kodi aliyokuwa anadaiwa na serikali. Itakumbukwa kwamba katika kesi hii jamhuri imeshapeleka mashahidi watatu kati ya 20 ambayo iliahidi itawapeleka mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa ushahidi kwenye kesi hiyo. Mimi ni Proti Profit Manga Wasafi News, Arusha.